Biblia, maandiko matakatifu, historia nzuri kwa maisha ya Mkristo. Leo tunasoma kitabu cha Esteri sura ya kwanza, habari za Vashti. Na ilikuwa kwa siku za Asuero, huyu Asuero aliyetawala toka Uhindi mpaka Ethiopia, juu ya wilaya 127. Kwa siku zile, wakati mfalme Asuero alipoketi juu ya kiti cha ufalme chake kilichokuwa katika Susani ngome, kwa mwaka wa tatu wa utawala wake, akafanya karamu kwa maakida wake wote na watumishi wake, uwezo wa Persia na Media, wakubwa na maakida wa wilaya wakiwa mbele yake. Wakati alipoonyesha mali za ufalme wake na utukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, hata siku 180, na wakati siku hizi zilipotimia, mfalme akafanya karamu kwa watu wote waliokuwa katika Susani ngome, wakubwa na wadogo, siku 7 katika kiwanja cha bustani ya ngome ya mfalme. Kulikuwa na mapazia ya nguo nyeupe na ya rangi ya majani na ya rangi ya samawi yaliyofungwa kwa kamba ya kitani uzuri na zambarau kwa pete za fedha na nguzo na marimari. Vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marimari nyekundu na nyeupe na ya rangi ya dhahabu ya nyeusi. Wakawakunywesha kileo katika vyombo vya dhahabu, vyombo vilikuwa mbalimbali, na mvinyo nyingi ya mfalme sawasawa na ukarimu wa mfalme. Na kunywa kulikuwa kama ulivyoamriwa, hakuna aliyeweza kulazimishwa, maana mfalme alikuwa ameamuru wasimamizi wote wa nyumba yake wafanye kwa kupendeza kila mtu. Washti malkia vilevile akafanya karamu kwa wanawake katika nyumba ya kifalme iliyokuwa ya Asuero. Siku ya saba, wakati moyo wa mfalme ulipofurahi kwa mvinyo, akaagiza Mehumani, Bizita, Harbona, Bigita na Abagita, Zetari na Karkasi, matoashi saba waliotumikia mbele ya Asuero mfalme, walete Washti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, na ili kuonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mwenye uso mzuri. Lakini malkia Washti alikataa kuja kwa agizo la mfalme kwa njia ya matoashi. Hivi mfalme akakasirika sana, kasirani yake ikawaka ndani yake. Alafu mfalme akawaambia wenye hekima waliojua nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria ya hukumu, na karibu naye alikuwa Karsena, Setari, Adimata, Tarsisi, Meresi, Marsena na Memukani, makida saba wa Persia na Media walioona uso wa mfalme na kuketi kwa wa kwanza katika ufalme. Kwa sheria tutafanya Washti malkia nini? Kwa sababu hakufanya kama alivyoamriwa na mfalme Asuero kwa njia ya matowashi wake. Memukani akajibu mbele ya mfalme na makida, Washti malkia hakukosea mfalme tu, lakini makida wote na watu wote walio katika wilaya zote za mfalme Asuero. Maana tendo hili na la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume wote wazarauliwe mbele ya macho yao. Wakati atakaposimuliwa, mfalme Asuero aliagiza Washti malkia aletwe mbele yake, lakini hakukuja. Na leo wake wa makida wa Persia na Media waliosikia habari za tendo la malkia watawaambia hivi maakida wote wa mfalme, hivi kutatokea dharau nyingi na ghadhabu. Ikipendeza mfalme, amri ya mfalme itoke kwake na iandikwe katika sheria ya Wapersi na Wamedi zisizoweza kugeuzwa, ya kwamba Washti asifike tena mbele ya mfalme Asuero, na mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye umalkia wake. Na wakati amri ya mfalme itakapotangazwa katika ufalme wake, maana ni mkubwa, wake wote wataheshimu waume wao, wakubwa na wadogo vile vile. Basi neno hili lilipendeza mfalme na makida wafalme. Mfalme akafanya sawasawa na neno la Memukani, kwa maana Akatuma barua katika wilaya zote na mfalme katika kila wilaya kwa maandiko yake, na kila taifa kwa lugha yake, hata kila mwanamume atawale nyumbani mwake na kutangaza habari hizi kwa lugha ya watu wake.